Audio Jungle. Audio Jungle.
Ofisi zetu za chama cha AAFP. Leo tumekuiteni hapa kwa jambo moja au mengine yatakayezidi kuelekezwa na chama au nielekezwa na chama kuweza kufikisha ujumbe kwa wananchi na wanachama wa chama cha AAFP ngazi zote za mkoa, wilaya na kitaifa. Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 10. Leo sisi kama chama tumeamua kufanya au kuzindua kampeni ya uhamasishaji wa wananchi kujitokeza kwenye daftari la kupigia kura au la mpiga kura ambalo litakalokuwa linaandaliwa kila mtaa, kijiji na kitongoji kwa lengo la kwenda kujiandikisha kumchagua kiongozi ambaye atakayefaa kwa muda wa miaka 5 ndani ya mtaa husika ama kijiji husika na kitongoji husika. Sasa rai ya chama inawaomba viongozi wote wa chama cha AAFP ambao wako ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya. Sasa chama kimeelekeza kwenda kuhamasisha wananchi wote ndani ya nchi ambao kama uko ndani ya mkoa, kwenye mkoa maana mkoa utahamasisha na ngazi za wilaya. Kwa hiyo wilaya naamini ndio wanasimama kwa asilimia kubwa ambao wana msukumo mkubwa na wananchi. Kwa hiyo sasa makatibu wa wilaya na wenyeviti wa wilaya wa chama cha AAFP kuanzia leo wanatakiwa wafanye mikutano ya hadhara ya kwenda kuhamasisha wananchi kujitokeza kwenye daftari la kupiga kura. Maana yangu ni nini? Au chama maana yake nini? Sasa tumejipanga kwa lengo la kwenda kuchukua dola. Kwa mwanachama wa aina yoyote mwenye sifa ya kuweza kugombea uwenyekiti wa mtaa ama kijiji au kitongoji, basi sasa gurudumu hili lishazungushwa na milango ishafunguliwa. Kwa hiyo sasa mujitokeze pale wakati wa kwenda kuchukua fomu za kuomba kuteuliwa, basi muende mkachukua hizo fomu. Lakini licha wanachama, ili uwe mgombea katika nafasi ya mwenyekiti wa mtaa, wa kijiji ama kitongoji, ni lazima upitie chama cha siasa ili upate fursa ya kuweza kugombea. Sasa rai yetu kama chama, kwa mwananchi wa aina yoyote ambaye anajiona ana sifa ya kugombea nafasi hizi ambazo zilizoko mbele yetu kwenye uchaguzi huu, tunamuomba aje ndani ya chama cha AFP ngazi ya aina yoyote au mkoa aliyopo wowote, wilaya yoyote aliyokuwepo, aende kwenye ofisi ya chama akapewa utaratibu, achukue fomu ili aweze kugombea. Tuachane na hivyo vyama vingine. Hivyo vyama vingine ambavyo mnakuwa mnang'ang'ania mnang'ang'ania mnang'ang'ania. Huenda kweli mna sifa ya kuweza kuongoza kwenye mtaa fulani, lakini chama kinakuambia wewe bado hujafikia nafasi ya kwenda kuongoza mtaa. Lakini kanuni hii inasema ni mtu yoyote ambaye mwenye umri kuanzia miaka 21 na kuendelea. Sasa kwa nini wewe ukae ukajibana na una sifa ya kuwatumikia wananchi? Sasa usijibane. Vyama hivi viko vingi, na vikiwa vingi maana njoo chama cha AAFP kimetoa hizo fursa za kuweza kugombea pasipokuwa na sababu zozote ama kando kando ya aina yoyote. Kwa hiyo sisi kama chama tushafungua leo tarehe 1 kampeni ya kuhamasisha wananchi kujitokeza kwenda kujiandikisha kuanzia leo tarehe 1 hadi zoezi litakapoanza tarehe 11 ya mwezi huu wa 10 ndipo uandikishaji utakapoanza, utaishia tarehe 20. Kwa hiyo sisi mchaka mchaka huu kama chama cha AAFP tumeshaanza kuuwasha moto kuhamasisha wananchi, na lengo letu kuhamasisha sio kwamba kwa lengo letu, lengo letu muje mjitokeze ndani ya chama hiki, muje kuchukua fomu mugombee, tuweze kuishika dola, tuweze kuondokana na changamoto ambazo zilizoko sasa hivi. Kwa mfano, mnaweza kuona kwenye mambo ya afya. Afya maana yake sio kwa mpaka ngazi ya taifa. Afya inaanzia wapi? Inaanzia vijijini, inaanzia kwenye vitongoji, inaanzia kwenye mtaa. Leo kazi tuliyokuwa nayo sasa hivi unaweza ukaambiwa maiti ndugu yako alikuwa anaumwa amefariki, ukaambiwa bwana huu mwili unatakiwa ulipiwe pesa kiasi kadhaa kwa sababu tu ulikuwa anafanywa matibabu. Sisi kama chama mkituamini na mkijitokeza mkapita, Haya mambo yote maelekezo ya chama tutayaondoa. Sasa rai yangu kwa ndugu yangu waziri wa TAMISEMI, ndugu yangu Mchengerwa, uchaguzi huu ni mkubwa kuliko hata mchaguzi tunayotarajia wa mwakani 2025 wa madiwani, wa bunge na wa rais. Huu uchaguzi huu ndio kioo kikubwa, na huu uchaguzi ndio umebeba dira kubwa ya uongozi ama kufika kwenye figa ya kuwatumikia wananchi, ndio uchaguzi huu. Sasa kwa nini nakuongea bwana Mchengerwa? Mchengerwa, wewe ndio waziri wa TAMISEMI na uchaguzi huu uko chini ya ofisi ya rais. Sasa mkiuharibu uchaguzi mtauharibu nyinyi. Ina maana mkiuharibu mmemharibia nani? Rais. Maana hapa kuna neno moja huwa mnakimbilia foala. Foala maana yake kama tuna tatizo la mali, tumeshindwa sehemu ya kuliziana, tukae pamoja tuliziane. Sasa kwa nini tuliziane kama uchaguzi ukienda sawa? Hakuna sababu ya kukaa meza moja kuliziana, kwa sababu uchaguzi utakuwa umeenda sahihi, umeenda sawa, hapakuwa na malalamiko ya aina yoyote. Kwa hiyo basi nakuomba Waziri Mchengerwa, wasimamizi wako wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji nchi nzima, kwa maagizo na mwongozo huu ambao mmeutoa, japo mmeutoa kwa uchache sana, haiwezekani mwongozo kama huu, vyama viko zaidi ya 19, mwongozo unatoa mwongozo kitabu kimoja kimoja. Waziri, tuhitajie utupe vitabu hivi vya mwongozo, vitabu vingi, ili na sisi tuweze kuwagawia viongozi wetu ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, ili waweze kwenda kuwafahamisha wagombea wetu na wanaotarajia kuchukua nafasi za kugombea wajue huu mwongozo. Hata hii kanuni, kwa sababu sisi ndio tumekuwa masini ya siasa, tumeipata, lakini hii kanuni ukiangalia jinsi ulivyoitoa mwenyewe hatujui hii kanuni si umegawa kwa wasimamizi wa uchaguzi, hatujui. Maana twenda kukizana kule, mama mtatupeleka bwana mwongozo umesema hivi, atwende kwenye kanuni, wengine kanuni hawana. Matokeo yake patakuwa na sababu ambazo zisizozuilika. Kwa hiyo Waziri Mchengerwa, na kuomba bado nafasi ipo muda mrefu hapa katikati, tunaomba hivi vitabu vya kanuni vipelekwe kwenye vyama vyote vya siasa ili tuweze kuvipitia, viongozi na wale ambao wanaotaka kugombea wajue kanuni zinasemaje na wajue mwongozo wa uchaguzi unasemaje. Kwa hiyo Mheshimiwa Mchengerwa, rai yangu kwangu mimi ni we, kwako ni hiyo. Uchaguzi huu ukiharibika, maana imemharibia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu uchaguzi uko chini ya ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa leo hebu niishie hapo, nitakualikeni siku nyingine, kwa sababu bado siku bado tunazo, tutakuja kualikeni na kwenda kuwapeni taarifa zingine. Asanteni sana.
Audio Jungle.